Naanza mimi.
Naanza mimi. Karibu mtazamaji wetu wa BTV, kama ilivyokuwa kawaida, ikifika time kama hii hapa hivi tunakuwa tunakudondoshea hivi habari fulani hivi za kuhusiana na michezo. Unajua Simba ni chama kubwa, au sio bwana? Au wanasema Simba ni baba lao. Sasa leo hapa nimesogea sogea hadi pande fulani hivi za mtu mmoja, mdau mmoja wa Simba mkubwa sana.
Ya Simba balaa.
Na imani huyu hapa vyombo vya habari vingi sana vinajaribu kumpata kupiga naye story mbili tatu. Bwana, mambo vipi bwana?
Mambo poa kaka.
Bwana, labda nitaka watazamaji wakufahamu kwa jina, labda unaitwa nani?
Yes, kwa majina yangu mimi naitwa Deo Kimo.
Yeah.
Ni mkazi wa hapa Tegeta. Na napenda kuzungumzia mechi ya leo. Tunashukuru Mungu tumepata nafasi hii ya kushiriki michuano mikubwa hii.
Ndio.
Na game ya kwanza tumetoka kutoa sare hapa nyumbani dhidi ya timu kubwa Afrika.
Yeah.
Na leo mchezo wa leo kwa kweli ni mgumu, lakini tunahitaji pointi. Napo tushinde tusonge mbele.
Na kipindi Al Ahly kabla hamjaenda kukutana nao huko Arabuni leo, walitua hapa kwa Mkapa. Unaona, kwa mara ya kwanza kipindi wanatua hapa kwa Mkapa mnakutana. Wewe ulihisi ilikuwa ni rahisi kupata matokeo kwao au ulifikiria kitu gani?
Katika mchezo kila kitu kinawezekana. Ndio maana wao wakiwa wanakuja hapa nyumbani walitarajia kwa imani yao, walijua kwamba wanapata chochote kile, na kweli wakapata sare ikawasaidia. Sisi kule tuna imani yetu kama tunaenda kushinda, twende mbele.
Kwa hiyo matokeo yale ya sare unayonaje, ingali kwamba walikuja hapa kwenu wakatoa sare na mnahisi kule ni kwao, matokeo yatakuwaje kwa upande wa kule ugenini?
Na yes, nakumbuka hata mwaka 2000 tulicheza na Zamalek pale kwao hapo Misri.
Yeah.
Tuliweza kuondoka katika mashindano tukafuzu kwenda mbele. Kwa hiyo masuala ya mpira kila kitu kinawezekana.
Kwa hiyo unaweza ukawaambia nini watazamaji kwamba mnaweza mkatoboa mechi ya leo?
Sisi yes, na mimi nawapa moyo kwamba wajitokeze kwa wingi katika vibanda vya kuangalia mpira, na hata huko Misri kama kuna mashabiki wa mpira wa Simba basi wajitokeze kushangilia timu yao, na imani tutafuzu.
Kiutaalamu ukija kutazama timu nyingi ambazo zikipewa pointi ndogo inamaanisha kwamba wana uhakika asilimia kubwa kushinda. Al Ahly amepewa 1 ya 20 akiwa kule nyumbani. Simba amepewa pointi 20.
Yes.
Hayo ni tathmini ya wachambuzi wa mpira. Kuna wachambuzi wa mpira ambaye Al Ahly wamemgea 1 ya 20 na Simba wamempa pointi 20, kwa maana kwamba yani Simba ana asilimia 90 ya kufungwa. Si unaweza kudadafuaje kwa hili kidogo?
Okay, kwenye masuala ya kubeti, kwa sababu mimi ni sijawahi kuingia sana kujua kama hizi pointi ngapi, huyu anapewa pointi ngapi. Huko sigusi sana kwa sababu mimi ninachojua mpira ni matokeo ya mawili au matatu, kuna kushinda, kutoa sare na kufungwa. Kwa hiyo masuala ya kubeti kwa kidogo siwezi kuizungumzia kwa sababu mimi sio mtaalamu sana masuala ya kubeti.
Okay, na hapa wageni walipokuja wakatoa 2-2. Hivi katika michuano hii inahesabiwa magoli ya ugenini na labda yani fire kwa kuwa wale wageni wamepata goli 2. Na matokeo gani mazuri ambaye Simba akipata kule ugenini ambaye inaweza kumsaidia aende mbele?
Sisi matokeo mazuri kwetu tukitoa sare ndio tukapiga penalti, ila matokeo mazuri zaidi kwetu tupate goli moja basi tushinde. Yaani kiukweli tunaomba tupate ushindi hata goli moja kuendelea.
Kwa hiyo sasa inaonekana yale magoli ya ugenini yametolewa sasa hivi. Hakuna magoli ya ugenini. Maana kama kulikuwa na magoli ya ugenini, maana Simba ilikuwa mpaka apate goli 2 ndio apate kushinda.
Anavyohisi kwa sababu michuano hii sio kama ile mingine ya kafu, ninavyohisi kama vile yani kama vile imeondolewa hii masuala ya ugenini ya magoli magenini, nadhani yameondolewa yenyewe hayahusiana na michuano hii.
Okay, sawa. Nashukuru sana kwa hilo. Bwana, huyu ni Simba damu kama unavyomuona, kisha piga t-shirt yake ya Simba hapa tayari kabisa kwa kusubiri attention ya mchezo mida saa 11 jioni. Bwana, nashukuru sana. Karibu sana BTV Tanzania. Thanks you.
Asante.